ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea na silsila ya hadith tukiwa katika kitabu cha Riyadhus Salihin, na baada ya kukamilisha hadithi ambazo tumezizungumza katika darasa iliyopita, ya mwisho ikiwa ni hadithi ya Abu Huraira alladhi rawahu al-Bukhari an nabii sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu au yusab minhu. Mnakumbuka katika darasa iliyopita, ayuha al-ikhwa, tulizungumza hadithi tatu zote kwa pamoja, na tulichanganya hadithi hizi tatu kutokana na kwamba maana zake zinalingana au zinawafikiana kimaana, na kadhalika fawaid na zile durus zinazohusiana na hadithi hizi zilikuwa ni moja, ndio maana tukachanganya hadithi hizo. Na baada ya kukamilisha hadithi hiyo ya 39 tuliyosimama ndani yake katika darasa iliyopita, tunasongea leo insha Allah taala katika hadithi inayofuata, nambari yake ni hadithi ya 40 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin, sawia na hadithi ya 16 katika mlango wa asabr, ambao bado tungali tunaueleza katika mada au katika silsila hii ya hadithi. Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi hii inayofuata ambayo nambari yake ameweka 16, akatuambia an Abi Hurairah an Anas radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به أو لضر أصابه، فإن كان لا بد فاعلا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه، فإن كان لا بد فاعلا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. Hii ndio hadithi ambayo insha Allah taala tutaizungumza katika darasa ya leo, na tutafafanua kadhalika yale mambo yanayohusiana na hadithi hii min alfawaid wa min alahkam bimashiati Allah azza wa jalla. Jambo la kwanza, kama kawaida mnavyojua ayuha alikhwa, ni mabhath inayohusiana na masala ya hadith, na tunaangalia azwul hadith. Hadithi hii anapotuambia Imam Nawawi muttafaqun alayh, tukirejesha katika vitabu vya asli, Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayh amepokea hadithi hii katika kitabu al-Marda, kitabu al-Marda, bab tamanni al-marid al-maut, tamanni al-marid al-maut. Imam al-Bukhari ameweka hadithi hii katika kitabu cha wagonjwa na chini ya mlango ambao anwani yake ameita mlango wa mgonjwa kutamani kufa. Imam Muslim ja'ala hadha al-hadith fi kitabi الذكر والدعاء والتوبة والاستغفار. Huu ndio mlango, hiki ndiko kitabu ambacho Imam Nawawi, Imam Muslim ameweka hadithi hii chini yake. Imam Muslim amepokea hadithi hii katika kitabu cha kitabu dhikr wa dua wa tauba wal istighfar. Mlango ambao hadithi hii inapatikana ndani yake katika Sahih Muslim Ni bab karahatu tamanni al-maut lidhurrin nazala bih. Bab karahatu tamanni al-maut lidhurrin nazala bihi, mlango wa kwamba ni makruh mtu kutamani mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfika. Hii ndio kwa ufupi ikhwan inayohusiana na azu al-hadith. Kwa hivyo tumejua kwamba hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Anas katika kitabu hicho ambacho tumekitaja, kitabu al-Mardha, na Muslim kadhalika amepokea kutoka kwa Anas katika kitabu hiki ambacho tumekitaja, kitabu dhikr wa dua, mpaka mwisho. Nafikiri masala ya kwanza ikhwan. Tayeb. Masala ya pili inahusiana na mufradat al-hadith. Tuangalie katika hii hadith kama kuna matamshi au lafdhi ambazo zinahitajia kufafanuliwa na kuelezewa. Na tukitizama hii hadith tunaona kwamba iko wazi, walilahi alhamd, haina lafdhi au haina alfadh ambazo ni nzito zinahitajia ufafanuzi, isipokuwa pengine tamko moja ambalo Mtume alayhi salatu wasalam amesema la yatamannayan. La yatamannayan hii ni fi'lu mudhari' imekuja kwa nuni ta'kid thaqila mwisho, ambayo fi'lu madhi yake ni tamanna na masdar yake ni atamanni. Sasa turudi katika hii masdar tuifafanue nini maana ya tamanni. Hili ndio tamko ambalo linahitajia ufafanuzi kidogo. Kwa hivyo tutafafanua maana ya tamanni katika dakika hizi chache zinazokuja, alafu tuendelee mbele na sharhi ya hadithi. Tamanni, wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wanatuambia atamanni huwa talabu amrin tuhibbuhu an-nafsu wa tamilu ilayhi wa targhabu fihi, ni kutaka kitu ambacho tuhibbuhu an-nafs, nafsi inapenda, wa tamilu ilayhi, na nafsi inaelemea juu ya jambo hilo, wa targhabu fihi, na nafsi ina raghba kubwa ya kupata jambo hilo au kuwa nalo jambo hilo. Hii ni maana ya tamanni. Wala yumkinu husuluhu au lakin la yumkinu husuluhu, lakini jambo hilo ambalo nafsi inatamani kulipata au inapenda au inapendelea nafsi kuwa nalo jambo hilo, la yumkinu husuluhu, haiwezekani kupatikana. Imma likaunihi mustahilan, ima kwa sababu jambo hilo ni mustahil, haiwezekani, impossible, wa imma libu'di, au kwa sababu jambo hilo liko mbali. Libu'di yani jambo hilo liko mbali, huenda kawa lawezekana lakini liko mbali mtu kulipata. Mithalu al-awwal, mfano wa sehemu ya kwanza, yani mfano wa matamanio ya nafsi ambayo ni mustahil. Matamanio ya nafsi ambayo ni mustahil, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza baadhi yake ndani ya Qur'an. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Hadha tamanni al-kuffar, haya ni matamanio ya makafiri. Watayasema maneno haya inda muayanati al-adhab, wakati watakapoona adhabu iko mbele yao. Hadhi hiya jahannam, hadha huwa al-adhab, wa hadhi abwabu jahannam. Sasa ile adhabu ambayo Allah azza wa jalla kana yundhiruhum bihi ala lisani rusulihi, wataona kwamba ni kweli. Wakishayakinisha kwamba adhabu ni kweli, sasa watatamani. Madha yatamannun? Yatamannuna arruju' ila dunya. Walau tara idh wuqifu ay al-kuffar ala an-nar, watakaposimamishwa kwenye moto, wanawekwa motoni sasa. Faqalu, watasema ya laitana, laitani nuraddu, turegeshwa, laitani kuna uwezekano wa kurejeshwa duniani. Ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina, halafu tusikufuru tena zile aya ambazo tumezikufurisha na kumkufurisha Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyofanya pale mwanzo. Idhan yatamannun, na hii ndio maana wanazuoni wa lugha wanasema harfu tamanni ni laita. Laita ni harfu tamanni. Ukitaka kutamani katika lugha ya Kiarabu unatumia tamko la laita. Kwa hivyo huu ni mfano wa matamanio ambayo ni mustahil, kwa kutumia harfu ya laita. Inakuja kwa harfu ya laita ndani ya Qur'an. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano mifano mingi ndani ya Qur'ani, tamanni almustahil. Kadhalika fi surah al-Furqan qala Allah azza wa jalla wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani, mpaka mwisho wa aya.
Ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Adh-dhalim yawm al-qiyama yatamanna kadhalik. Yule dhalim kadhalika yawm al-qiyama atakuwa na matamanio yake kama vile wale kufar. Na mdhalim matamanio yake atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laitani mimi ningelifuata ile barabara aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam. Kullu dhalama, kull anwa' adh-dhalimin yatamannawna hadha at-tamanni, watatamani kwamba wangalisimama na wangalifuata yale aliyokuja nayo Rasuluna Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tamanni almustahil, hal yumkin? Ma yumkin, hadha ma yumkin. Ndio mshairi anasema katika mfano wa laita ambayo ni tamanni almustahil, laita wa hal yanfa'u shay'un laita, laita shababan bu'an fashtaraitu. Laita, lakini je laiti yamfaa mtu wakati anaposema laita? Mshairi asema ile mtu anaposema laita au laitani yamfaa mtu anaposema? Asema haifai. Haifai mtu akisema laita. Anasemaje? Anasema laita shababan bu'an fashtaraitu. Lau kama ujana unawezekana mtu kuununua, mimi ningeununua, lakini unauzwa pahali ujana, mtu akishakuwa mzee, ushaingia katika hali ya marhala ya alkuhula au shaykhuka, ushakuwa mzee mtu mzima, sasa unakwenda katika umri mkubwa, qad ta'anta fi sin. Sasa wakumbuka enzi zako za ulipokuwa kijana, umri wa nyuma, rubama uliopoteza fima la yanfa, ulipoteza fil maasi, ulipoteza katika mambo ambayo la tarji'u alayka bin naf'i fi dunya wala fil akhirah. Idhan baadhi الناس yatamannawna an law u'idu ila marhalati shabab, law angerejeshwa katika umri wa ujana nyuma, ushakuwa mtu mzima, hakuna tena kurudi nyuma. Sasa hii ni laita au ni tamani ambayo inaitwa tamani almustahil. Aina ya kwanza, imma likaunihi mustahilan, au an-naw' athani au likaunihi ba'idan, au kile unachokitamani kiko mbali. Kuna gari hapa tumeletewa nambari yake KBK 211S. Mwenye gari ile aliweke vizuri. KBK 211. النوع الثاني ikhwan, laita wanasema au likaunihi ba'idan. Lait iko mbali. Ile ambayo unaitamania iko mbali. Kaif? مثلا Allah subhanahu wa ta'ala يقول في القرآن الكريم, wa alipokuwa anatusimulia azza wa jal katika suratul Qasas hikaya na kisa cha Qarun. Mnajua kisa chake Qarun na yale aliyomtokea na yale ambayo Allah azza wa jal alimpa katika mali na katika ukunjufu katika mambo ya kidunia. Sasa ile mali aliyokuwa nayo nyingi, ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Mali alikuwa nayo Qarun nyingi, wale watu ambao walikuwa pale wakiishi naye Qarun wakaona ile mali na ile neema kubwa aliyokuwa akiishi nayo Qarun ndani yake. Qalu madha qalu? Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ya laita lana mithla ma utiya Qarun. طيب هذا تمني المستحيل؟ لا, si mustahil. Mtu kutamani pesa au kutamani mali, kutamani utajiri si kitu ambacho ni mustahil, ni kitu ambacho chawezekana, rubama kiko mbali, kiko mbali na yule anayetamani pengine wakati huo, lakini labda kinakuja. La ya'lam, qad yati au qad la yati. Kwa hivyo hii ni tamani ya jambo ambalo liko mbali. Kwa hivyo tamani, ayu alikhwa, katika lugha ya Kiarabu kuna aina mbili ya tamani. Tamani ya kwanza kama tulivyotaja ni tamani almustahil, na hii ndio ilikuja nyingi ndani ya Qur'an. Wale makafiri watakwenda kutamani siku ya kiyama lau wangelipewa fursa ya kurudi duniani li'amal li taqdim al-a'mal salihah wa li taqdim al-iman lillahi azza wa jalla, wapate kuamini, wapate kufanya a'mal salihah, lakini hadha tamanni la yanfa'uhum shay'an. Kadhalika wale madhalim kama alivyotaja Allah azza wa jalla fi surati al-Furqan, yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, atajuta yule dhalim siku ya kiyama, ya'adhu ala yadayhi yani yandam, thumma yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Lakini hii ni tamani mustahil. Limadha mustahil ya ikhwan? Li'annahu la yumkin an yarji' ila dunya, haiwezekani kabisa tena kabisa kabisa kurudi duniani, خلاص انتهى, la yumkin an yauda al-insan.
Ukishasimama siku ya kiyama fi ardh al-mahshar, يوم الحساب, يوم الجزاء, aina al-aud? Aina al-aud? Ma fi aud. Intaha. Hakuna second chance. Duniani leo tunazungumzia second chance. Hata mitihani ya kidunia kuna second chance. Ukifeli katika mtihani wa kwanza waambiwa repeat. Ukifeli katika mtihani wa kwanza, wale walioko katika jamia university wanaambiwa kuna pepa nyingine inaitwa supplementary ya wale waliofeli, au repeat, au wapewa mtihani mwingine badil, daura thani. Kul hadhi musammayat. Musammayat hizi ni kuonyesha kwamba mwanadamu duniani anayo chance ya pili. Lakini inda Allah azza wa jalla ikhwan, ma fi second chance. Ukishakuja pale fi ardh al-mahshar, يوم الجزاء, يوم الدين, مالك يوم الدين, في هذا اليوم يوم الدين, لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. انتهى. Hisabu iliyokuja nayo ndio hiyo hiyo. Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Kama kuongeza na kupunguza ni kwa sababu ya ile hisabu itakayofanyika pale ya madhalim na huquqi nas. Kama kuna mtu wamdai ulipwe, au kama mtu wewe wa akudai umlipe. Na huquq an-nas imma huquq ma'nawiyya au huquq hissiyya. Idhan ya ikhwan, hadha huwa tamanni al-mustahil, na kuna tamanni hii ya pili ambayo tumetaja, tamanni al-ba'id. Sasa turudi katika hii hadithi. Mtume alayhi salatu wasalam asema la yatamannayanna ahadukum al-maut. Mmoja wenu asitamani mauti. Matamanio aina gani? Ni tamani al-mustahil au tamani al-ba'id? هذا أي نوع من التمني؟ ها، مستحيل. الموت مستحيل. ها؟ لا، الموت ليس بمستحيل، بعيد. طيب، الجواب يا إخوان، الجواب فيه تفصيل، فيه تفصيل. Hatujibu moja kwa moja kwamba hii ni tamani mustahil au tamani baid. Tunasema inabidi ufafanue. Unasema ikiwa tamani al-maut liwaqtin madin au liwaqtin madha fahuwa talab mustahil, fahuwa tamanni mustahil. Ikiwa ni kutamani mauti kwa wakati ambao umepita nyuma, hiyo ni matamanio ya mustahil. Ikiwa ni tamanni al-maut lilmustaqbal fahadha talab al-maut au tamanni al-maut lilba'id au lilladhi la yu'lam. Haijulikani inakuja, pengine iko mbali, iko karibu, Allahu a'lam. Tumeelewa hii tafsiri. Kwa hivyo ikiwa watamani mauti kwa wakati wa nyuma uliopita, yani useme mathalan mimi natamani ningekuwa nishakufa. Natamani ningekuwa nishakufa. Hii ni tamani al-maut, lakini ايش؟ بعيد au mustahil? هذا مستحيل, sababu wewe bado uko hai. Anta ma mut. Anta ma zilta hayyan, fahadha tamanni al-maut mustahil. Sababu wewe uko hai, sasa wazungumzia nyuma, natamani ningekuwa nimekufa. Iko ndani ya Qur'ani au hakuna? Iko. Fi kalami Maryam alayha salam. Qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Laitani ningelikuwa nimekufa kabla ya siku yangu ya leo hii. Yani kabla ya siku ya leo mimi ningekuwa nishakufa, lakini amekufa, la hajafa, hiya hayya. Yuko hai. Yuko hai Maryam alayha salam. Kwa hivyo hadha tamanni al-maut mustahil, kwa sababu anazungumzia mauti wakati wa nyuma. Natamani ningelikuwa nishakufa lakini yuko hai. Kwa hivyo wewe ukisema leo mimi natamani ningelikuwa nishakufa mambo haya nisiyaone au mambo haya nisiyasikie, unazungumzia tamanni al-maut al-mustahil, sababu wakati ushapita. Lakini ukisema natamani nife, natamani nife, hadha laysa bimustahil, hadha yumkin, hadha mumkin, lianna al-maut qadim wal-maut haqq, la bud an yatik. Ukitamani mauti usiyatamani yatakuja, lakini kuyatamani ni kwamba wataka yaje haraka. Hii ndio maana ya matamanio. Al-maut haqq ya ikhwan, kul ahad minna yamut, ma fi ahad yabqa ala wajhi al-ard, kullu man alayha fan, kullu shay'in halik illa wajha, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hizi ayat kulluha muthbita ithbatan sarihan ala anna al-maut haqq. Iliyobaki ya ikhwan ni masala sasa, mtu tunaposema yatamanna al-maut huwa yatamanna an yatihi al-maut ajala, yani yamjie mauti kwa haraka au kwa wepesi, kwa haraka. Yani kama ambaye atakakufa labda asema katika roho yake afe kabla ile siku yake ya ile kufa iliyoandikwa. Hadha ma fi bali au hadha ma fi dhihni au fi aqli. Hii ndio maana ya tamani mauti. Imeeleweka nafikiri tamko hili ikhwan katika hadithi. Sasa tuje katika sharh al-hadith.
Suala la kwanza au jambo la kwanza ambalo ni muhimu kulizungumzia katika sharhi ya hadithi ya ikhwan, wanazungumzia wanazuoni katika masala haya, wajhu alaqati hadha alhadith bilbab. Kuna alaka gani baina ya hadithi hii na mlango wa subra? Imam an-Nawawi kwa kupitia kwa maadili gani au kwa mafunzo gani akatwekea hadithi hii katika mlango wa subra? Wewe ukisoma hii hadithi, la yatamannayanna ahadukum almaut lidhurrin asaba, fi riwayatin lidhurrin nazala bih, unauliza hadithi hii inashikana vipi na mlango wa sabr? Na inazungumzia masala ya maut, mtu asitamani mauti. Aljawab ya ikhwan, wanasema wanazuoni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani wa ghayruhu, al-Imam an-Nawawi katika sharhi hadithi hii na wengineo wengi, qalu rahimahumullah ta'ala, wanasema li anna tamanni al-maut lidhurrin asaba al-muslim dalilun ala al-jaz'i was-sukht au at-tasakhut. Kwa sababu kule muislamu kutamani mauti kwa sababu ya madhara yaliyomjia au kwa sababu ya madhara yaliyomfikia ni dalili ya kuonesha kuwa mwanadamu amekosa subra. Mwanadamu amekosa subra. Na hii ndiyo sababu au hikma ya Imam Nawawi kuweka hadithi hii katika mlango wa as-sabr. Kwa hivyo sikutatize ukasema mbona hadithi hii imekaa katika mlango wa sabr na ukisoma unakuta hakuna pahala imetajwa sabr ndani yake. La, sabr imetajwa ya ikhwan. Na sabr yenyewe ni kuwa kule muislamu kutamani mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia hapa duniani ni dalili na ishara ya kuonesha kuwa amekosa subra. Faqada as-sabr, zala anhu sabr, subra imemuondokea. Sasa subra ikikuondokea ndipo pale watamani kufa. Angalia hikma ya Imam al-Bukhari na fiqh yake, akaweka hadithi fi kitabu madha? Kitab au fi bab tamanni al-marid al-maut. Mgonjwa kutamani mauti. Yani mtu mgonjwa, yale maradhi yakakuzidi na maumivu yakakuzidi, mpigo wa maradhi ukawa ni mzito, Muislamu ukakosa subra ya kustahimili katika ile maradhi, ukasema heri mimi nife. Sasa ile heri mimi nife au natamani nife, hii ni alama ya jaza, hii ni alama ya at-tasakhut li aqdari Allah. Ndio maana ikaja hadithi hii chini ya mlango wa sabr. Imeeleweka nafikiri hapa ikhwan? Tayeb. Tuje katika masala ya pili. Na masala ya pili ni kama ifuatavyo: mal hikmatu min nahyi nabii sallallahu alayhi wasallam tamanni al-maut. Kuna hikma gani katika mtume alayhi salatu wasalam kumkataza muislamu kutamani mauti? Kuna hikma gani ndani yake? Wanazuoni wetu wa Kiislamu wakataja hikma mbili. Hikma ya kwanza min hadha an-nahi anna tamanni al-maut limaradin au dhurrin au faqatin dalilun ala at-tasakhut wal-jaz' ala aqdari Allah wal muslimu ma'murun bis-sabr. Kama tulivyotaja nyuma sasa hivi, kule muislamu kutamani mauti ya ikhwan, limaradhin, kwa sababu ya maradhi, au lidhurrin, au kwa sababu ya madhara, au lifaqa, au kwa sababu ya ufukara, jambo zito, mathalan kama vile ufukara mgumu au ufukara mzito ambao umemfikia muislamu. Dalilun, hii ni dalili ala aljaza wa tasakhut, ni dalili ya kwamba muislamu ameingiwa na jaza, na jaza ni muislamu kupoteza raja na Allah subhanahu wa ta'ala, kupoteza mafungamano na matamanio ya na kuwa na raghba juu ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na ufunguzi wa Allah jalla jalalu katika yale mambo mazito yaliyomfikia. Muislamu akipoteza hii raja na akipoteza matamanio ya kupata rahma ya Allah jalla jalalu, anaingia katika mlango au masala inayoitwa jaza. Jaza na tasakhut ni kule mtu kuanza kulalamika, kuanza kuona ile mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama maonevu, kuiangalia mitihani ya Allah jalla jalalu kuwa ni dhulma, dhulma juu yake, na ni maonevu na tasakhut. Kwa hivyo amebaki yeye yalalamika na kucomplain kwa watu na kuanza kueleza hali yake kwamba ni kama hali ya mtu aliyedhulumiwa. Nani aliyekudhulumu? Ni kama unamshtaki Allah subhanahu wa ta'ala. Liman? Lilibad. Wamshtaki Allah jalla jalalu kwa waja wake. Kwa hivyo ndio maana ikhwan, wanazuoni wanasema wa nahnu ma'muruna bisabr, na sisi tumeamrishwa waislamu tuwe na subra.
Sasa hii ndio maana mlango huu kuingia hapa kwamba tunaambiwa tuzingatie mlango wa sabr. Kwa hivyo maradhi ya ikhwan, namna yatakavyokuwa mazito, faqa, ufukara au jambo lolote ambalo ni zito, dhank, shidda, nakat alladhi yusibu almuslim huwa ma'murun fi dhalika an yasbir. Muislamu ameamrishwa katika mambo haya yote mazito awe na subra. Jikakamue, jisubirishe, yani ukaze moyo wako, usiwe moyo wako ukawa ni mwepesi wa kuingia katika tasakhut au kuingia katika jaza. Na ukiingia katika barabara hiyo ya jaza au tasakhut, utakuwa wewe ni haraka na mwepesi wa kusema atamanna an amut, natamani kufa, au laitani mit, au laitani mitu, laitani ningekuwa nishakufa, au natamani nife. Hii yote ni katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam na ana. Hii hikma ya kwanza. الحكمة الثانية يا إخوان أن تمني الموت يقطع للمسلم العمل الصالح. Kutamani mauti inamkatizia Muislamu amali nzuri na amali njema. Kutamani mauti inamfanya Muislamu akate barabara na silsila ya amal as-salih, واستمراره في العمل الصالح واستمراره في الإيمان inakatika. Wa ayuhuma afdal, استمرار الإيمان والعمل الصالح أم الموت؟ الجواب wanasema wanazuoni استمرار العمل الصالح والإيمان أفضل من ماذا؟ أفضل من تمني الموت. ولهذا ndio kwa ajili hii يقول النبي صلى الله عليه وسلم، Mtume alayhi salatu wasalam anasema la yatamanna ahadukum almaut, asitamani mmoja wenu mauti. Alhadith fi sahih al-Bukhari min hadithi Abi Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu فيما رواه al-Bukhari, anasema Mtume alayhi salatu wasalam la yatamannayanna ahadukum almaut imma muhsinan fala'allahu an yazdada khairan wa imma musii'an fala'allahu an yasta'tib. Hii inabainisha hikma, kwa nini ya hikma ya Mtume alayhi salatu wasalam kumkataza Muislamu asitamani mauti. Fayaqulu al-Mustafa alayhi salatu wasalam imma muhsinan, usitamani mauti ayuha almuslim. Kwa nini anasema imma muhsinan? Yule Muislamu anayetamani mauti ema awe ni muhsin, muhsin mtu mwema, fala'allahu an yazdada khairan, huenda akawa ni mtu mwema na kule kuendelea kuishi kwake ikawa ni sababu ya kuendelea kufanya amal salih. Wa imma musian, au awe ni mtu mwovu, mtu mbaya, na akiwa ni mtu mbaya kadhalika si sawa na haitakuwa ni muwafaka kuomba mauti au kutamani mauti. Limadha? Anasema fala'allahu an yasta'tib, huenda akajuta kurudi nyuma na kuomba tauba. Kwa hivyo kubaki Muislamu katika uhai ni bora na ni bora zaidi kuliko Muislamu an yatamanna almaut, kutamani mauti. Katika hali zote mbili, wewe ni mwema fa adamu tamanni almaut afdal, na ukiwa ni musi fa adamu tamanni almaut afdal. Iko wazi nafikiri ikhwan. Narejelea hii pointi muhimu sana. Mtume alayhi salatu wasalam يقول في الحديث الذي رواه البخاري من حديث أبي هريرة إما محسنا فلعله أن يزداد خيرا. Akiwa yule anayetamani mauti, wewe ukiwa ni muhsin, amali yako ya khair, account yako ya amali salih yazdad inda Allah jalla wa ala. Kwa hivyo ukifa au ukitamani mauti, maana yake ni kwamba wewe unatamani kukata ile account yako ya a'mali salih inda Allah azza wa jalla. ليش تقطع؟ Kwa nini unakata amali salih inda Allah tabaraka wa taala? Wacha amali salih iendelee, na kila ukiendelea kuishi na amali salih madha yazdad بكل انواع العبادات، كل انواع الطاعات، كل انواع البر، كل انواع الصلاح تقدمه الى الله جل في علاه. Account inapanda juu, inaongezeka pale mauti yakija. Kama imekuja ghafla basi yamekuja, lakini wewe usiyatamani, sababu kila ukiwa hai raka'a mbili kama wanavyosema wanazuoni ya ikhwan, yaum alqiyama atakwenda Muislamu akiona ile thawabu yake atasema laitani mimi ningelikuwa uhai wangu wote mimi naswali.
Raka mbili nilipata thawabu zote hizi, raka mbili. Na hii hapa nyingine raka mbili. Hii yote ni raka mbili tu. Allahu akbar. Sujud moja utakwenda kuiona ile thawabu yake, sajda moja peke yake. Sasa siku ya kiyama utatamani lau zile sajda sio zingelikuwa ngapi. Wa kul anwa' at-ta'at namna hiyo utakwenda kufanya hesabu. Kul insan ya ikhwan, kama jaa fi baadhi al-athar, hata watu wema wataona ile amali salih walioifanya pale ilikuwa bado haitoshi. Lao kama wangalijua wangeongeza na kuongeza na kuongeza ikawa nyingi, ikawa sababu yake ni hii. Alladhi salla rak'atayn nafila tamanna annaha kanat arba. Na yule ambaye alikuwa akiswali nne labda angaliswali sita au angaliswali nane fi qiyam al-layl. Yule ambaye alitoa sadaqa 20 100 atatamani law annaha kanat alfa. Ndio ingekuwa 1000 100 iko hivi. Allahu akbar. Ngeli basi ningelifanya 1000 ingekuwaje? Yule alladhi qaddama alfan tamanna annaha 100,000. والذي قدم 100,000 يتمنى انها مليونا وكذا ألف ألف وهكذا. Hisabu inakwenda kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, la nihayata lah. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kwa hivyo ya ikhwan, المحسن لا يتمنى الموت والمسيء لا يتمنى الموت. Mtume alayhi salatu wasalam ashabainisha الحكمه في ذلك. كذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم من حديث أبي هريرة: لا يتمنى أحدكم الموت، لا يتمنى أحدكم الموت ولا يدعو به قبل أن يأتيه. لا يتمنى أحدكم الموت ولا يدعو به قبل أن يأتيه. Mmoja wenu asitamani mauti wala asiyaombe mauti yamjie kabla hayajamfikia. Innahu idha mata ahadukum inqata'a amaluhu, kwani mmoja wenu atakapokufa amali yake imekatika. Mmoja wenu atakapokufa amali yake imekatika. Wala yazidu almu'mina umruhu illa khaira, wala yazidu almu'mina umruhu illa khaira. Almu'mina maf'ul bihi muqaddam, umruhu fa'il muakhar. Na mu'min, kawaida ya mu'min, kila umri wake unapozidi basi khairi yake inazidi. Hii ni formula ya Mtume alayhi salatu wasalam, tuihifadhi vizuri ya ikhwan. Formula hii Mtume alayhi salam ametupa ya kwamba almu'min idha zada umruhu zada ايش؟ Zada khairuhu. Aksu ma aksu hadha الكلام؟ ها؟ غير المؤمن idha zada umruhu zada madha؟ Zada sharruhu. هذه هي السنة الكونية، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا يكون ذلك إلا للمؤمن. Kwa tuzingatie maneno ya ikhwan, Mtume alayhi wasalam katika hii hadithi ya pili ambayo rawahu Muslim min hadithi Abi Huraira, kadhalika inabainisha hikma ya pili ya Mtume alayhi salatu wasalam kumkataza Muislamu asitamani mauti. Anatuambia la yatamanna ahadukum almaut, mmoja wenu asitamani mauti, wala yad'u bihi qabla an ya'tiya, wala siombe mauti kabla hajakujia. Usiombe mauti kabla hajakujia mauti. Katika swala ukawa wewe baada kabla ya swala, fi sala, fi sujud, waomba Allahumma amitni, Allahumma amitni. Ma tad'u bil maut kabla an yatiyak, la, kwa Kiarabu wala kwa Kiswahili wala kwa lugha yote. Ya Rab, nakuomba uniletee mauti, ya Rab niletee mauti, nife la mbali. Tena kwa taakid kama hiyo. Wala yad'u bihi qabla an yatiya, innahu idha mata ahadukum inqata'a amalu, mmoja wenu atakapokufa amali yake imekatika. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anatubainishia, na angalia huruma ya Mtume ala ummati, shafaqatu nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummati. Anataka umma wake ukithirishe katika amali salih, na kukithirisha katika amali salih kuna kwenda sambamba na umri wako kila ukiongezeka. Kulli yawm yazdadu fi umrik fa huwa ziyadatun fi amalik wa huwa ziyadatun fi khairik.
Kila siku moja ikiongezeka katika umri wako, hiyo ni ziada katika khair. Wiki moja ikiongezeka fi umrik, hadha ziyadatun fi khairik. Mwaka mmoja ukiongezeka fi umrik, ziada fi alkhair. Kwa hivyo angalia ziada ziada ziada, hadha lilmu'min. Kwa hivyo hii ina maana ya ikhwan, kila siku sisi tujiulize, siku moja ikianguka kama hivi sasa, hii siku ya leo, siku ya Jumamosi ishaanguka, maa salati al-maghrib, maa ghurub ash-shams, siku imeanguka. Tumeingia siku nyingine, tunaingia katika salatu al-isha. Hii ni siku nyingine sasa ambayo ni siku ya Jumapili. Hii siku ambayo sisi bado tuko hai. Hakikisha katika nafsi yako unajiuliza, hal zittu fil khair am la, nimeongeza katika khairi au niko pale pale katika khairi? Au wewe uko pale pale, hakuna uendi mbele? La. Falmu'min yazdadu khairan ma'a ziyadati al-umr kama bayyana nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya tatu ya ikhwan, hadithi ya tatu alladhi rawahu Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Angalia hadithi ya tatu imepakana kimaana pamoja na zile hadithi mbili ambazo tumezitaja. Hadithi ya al-Bukhari min hadithi Abi Huraira, hadith Muslim wa huwa hadith Abi Huraira, na hii hadithi ya tatu kadhalika akhrajahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Busr. Qala alayhi salatu wasalam khairun nas, bora wa watu, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu, umeongezeka, wa hasuna amalu, na amali yake ikawa ni nzuri. Kila umri unapokwenda mbele na amali yake inakuwa ni nzuri. Kila umri unapokwenda mbele na amali yake inakuwa ni nzuri. Sio opposite. Kuna watu wengine fi bidayati umri, fi bidayati amri yakunu ala alkhair wa yakunu ala alistiqama wa yakunu ala as-sirat almustaqim fi bidayati amri, lakin yazdadu fi al-umr, umri wake unapoongezeka anasongea mbele, unamuona yataraja alqahqara wa yataqaas, anapiga rivers, anakwenda nyuma katika mambo ya khairat na mambo ya taat na mambo ya a'mal albir, anarudi nyuma, anaingia katika uovu kila umri unapokwenda mbele. Hadha khatar adhim ya ikhwan, hadha khatar adhim. Bali wanazuoni wanasema hadhihi min alamati husn su'il khatima, hii ni katika alama ya su'il khatima, kwamba ule mwisho wako unakuwa ni mwisho mwovu, mwisho mwovu au mwisho ambao ni mbaya, na kule nyuma umeanza vizuri na umeanza kwa khair. Rubama al-insan fi awwali umri fi ta'at, unamwona katika swala yuko msikitini, katika mambo ya khairi yuko mbele, amekulia katika mambo mazuri, amekulia katika kupenda mambo ya taat na mambo ya dini na mambo ya da'wa fi bidayati amri. Mara ghafla wamuona umri unapoongezeka aanza kuwa mtu mzima, sasa arudi nyuma badilika, wamuona aanza kuwa mwovu, yabtaid anil khairat, swala wamuona aanza kucheza cheza nazo. Tangu alikuwa kila akiswali swala moja kwa wakati wake, sasa waona yusali swala za kishia. Swala za kishia ni swala za kuchanganya dhuhuri na asri, maghrib na isha, ama dhuhuri asri, maghrib na isha fi waqtin wahid. Dalili yao wanasema falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Aina hadha min dhak? Au jam'u nabii sallallahu alayhi wasallam, laysa hadha maqamuhu al-yawm. Lakin البيان في ذلك يا اخوان أن بعض الناس والعياذ بالله يزداد في العمر لكنه يقل من الخيرات ويقل من الحسنات، وهذا لا ينبغي، لا ينبغي للمؤمن. يقول النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله. ادعو الله أيها المسلم، muombe Allah subhanahu wa ta'ala, unapomuomba akuzidishie baraka katika umri, umuombe aifanye ule umri wako ambao utakuwa ni mrefu, umeomba kwamba upate طول العمر، لكن هذا طول في العمر لا بد أن يقترن بالعمل الصالح. طول العمر يكون مع العمل الصالح. Ndio maana wanazuoni wanasema ikhwan, kama kule sehemu fulani za duniani baadhi ya watu wanapoombeana, mtu muombea mwenzake amwambia atala Allahu umrak, Atala Allahu umrak au atala Allahu baqaak. Sasa wanazuoni wanasema hili tamko likibakia hivi haliko sawa. Haliko sawa kulingana na maadili ya mafundisho Mtume alayhi salatu wasalam. Madha yanbaghi an taqul? Yanbaghi an taqul atala Allahu umraka bil amali salih. Bil amali salih. Maana umri kuwa mrefu peke yake si huja. Huja ni umri kuwa mrefu pamoja na amali salih. Pamoja na amali salih. Kwa hivyo unaomba mathalan au Allah subhanahu wa ta'ala kila kikujalia umri wako, una wenzako ambao wewe ni rika lao au ni rika lako fi umrik, unamwona mmoja mmoja aanza kudondoka, yani aondoka duniani, wewe bado uko. Watu ulikulia nao kuanzia udogoni, kuanzia ulipokuwa mtoto. Al'an anta fil khamsinat, anta fi sittinat au fi sab'inat, wale uliokuwa nao unaona mmoja mmoja aanza huyo enda zake, fulan mat, fulan mat, yule bwana nilikulia naye bwana, yule bwana rika langu, yule bwana umri wangu, yule bwana tulikuwa pamoja yule. Sasa ile yule tulikuwa pamoja maana yake ni kwamba wewe bado uko hai. Wewe bado uko hai, jiulize, mimi niko hai bado? Hal tala umri ma wa hasuna amali au tala umri wa amali lam yahsun baqiya kama hu? Amali yangu bado haijakuwa nzuri, kwa vile vile tu kama kawaida. La, hadha alladhi qasadahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya ikhwan. Na hikma ya maneno haya ni muislamu kutotamani mauti. Nafikiri imeeleweka maneno haya ikhwan. Tayeb. Tuje sasa katika alfawaid. Alfawaid almustanbata min alhadith. Tumesherehesha hadithi hii baada ya kueleza matamshi yaliyoko katika hadith, maana ya tamani. Tukaja katika tukaangalia mafungamano ya hadithi hii na mlango wa subra. Tukaja mbele tukaangalia hadithi hii Mtume alayhi salatu wasalam ameweka hikma gani ya kumwambia Muislamu asitamani mauti katika uhai wake, na tumejua hikma yake kama walivyobainisha wanazuoni katika vitabu vyao vya kielimu. Tuje katika masala ya mwisho ambayo ni faida ya hadithi hii. Faidatu hadha alhadith ya ikhwan, alfaida alula, faida ya kwanza. Qala alulama, al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanazuoni wanasema, dalla alhadith, hadithi hii ni dalil ala karahati tamanni almaut, au dalla alhadith kabla ya karaha, dalla alhadith ala an-nahy an tamanni almaut. Kwanza hadithi hii ni dalili ya kwamba Muislamu amekatazwa na kuomba mauti au kutamani mauti. Amekatazwa Muislamu na kutamani mauti. Nahi. Hii ni nahi. Hii ni masala ya kwanza. Masala ya pili anasema Imam Nawawi, wa hadha an-nahyu mahmulun ala al-karaha. Na nahi hii inafahamika kwamba ni nahi ambayo ni karaha. Yani maana yake ni kwamba Muislamu kutamani mauti ni makruh. Na hii ni kaul au ni rai ya Imam Nawawi pamoja na wanazuoni wengine ambao wamesimama na rai hii. Kuna rai nyingine ya wanazuoni kwamba hadithi hii haieleweki kwamba ni nahi ya karaha. Hadithi hii nahi iliyoko hapa ni nahi at-tahrim عند بعض العلماء. مثلا الحافظ ابن عبد البر رحمة الله تعالى عليه في كتاب التمهيد والاستذكار anasema hii nahi tahrim. Lakini kauli ambayo ni muafaka zaidi, ina nguvu zaidi, ni hii kauli ya Imam Nawawi ya ikhwan. Kwa sababu hii nahi iliyokuja, ukisoma katika masala ya usul unaambiwa an-nahyu litahrim, lakini hapa kumeingia sarif, imeingia sarif ambayo inaondoa ile nahi katika tahrim inaipeleka katika karaha. Tutahitaja kule mbele ile sarif katika maneno yetu. Kwa hivyo anasema Imam Nawawi, wan-nahyu mahmulun ala al-karaha, na nahi hii inafahamika kwamba ni nahi ya karaha. Lidhurrin nazala au lidhurrin yanzilu bilmuslim fi dunya, kwa madhara yoyote ambayo yanamfika Muislamu katika dunia. Madhara yoyote ya kidunia ni makruh Muislamu kutamani kufa. Madhara ya maradhi, madhara ya ufukara, madhara ya mambo mazito ambayo yamekufika, mambo mabaya magumu ambayo yanakukabili, la yanbaghi lilmuslim an yatamanna almaut fi jami'i hadhihi al-umur. Kisha wanasema wanazuoni, wadalla bimafhumi, na hadithi hii imejulisha au ni dalil kwa mafhumu yake, ala anna tamanni almaut lidhurrin yanzilu bilmuslimi fi umuri al-akhirah la karahata fiha. Hadithi hii ya ikhwan, hii hadithi ambayo tunazungumzia, kuna masala mawili ndani yake, au kuna njia mbili za kuifahamu hadithi hii.
Hadithi ya njia ya kwanza ambayo tumeitaja, anasema Imam Nawawi, dalla alhadithu ala an-nahi an tamanni al-maut. Na hii ni mantuq ya hadith, mantuq ya hadith yani lafzi ya hadith, matamshi ya hadith ni kwamba haifai muislamu kutamani mauti. La yatamanna ahadukum, la yatamanna yanna ahadukum al-maut lidhurrin nazala bih. Hii ni mantuq al-hadith. Sasa kila hadith au nyingi katika nusus ya ikhwan huwa ina sehemu mbili. Ina sehemu ya kwanza ambayo inaitwa ni mantuq, na sehemu ya pili inaitwa mafhum. Sasa mafhumu ya hadith, Imam Nawawi na wengineo, Al-Hafidh Ibn Hajar na wengineo wanasema mafhumu ya hadithi hii ni kwamba kutamani muislamu kutamani mauti kwa sababu ya mambo mengine kama mambo ya akhira, la karahata fi dhalik, hakuna karaha katika mambo hayo. Kwa lugha nyingine nyepesi ili tupate kuelewa kwa haraka, ni kwamba kuna milango mingine ambayo muislamu akitamani mauti ndani yake si makruh, wala haisemekani kwamba haifai, bali inafaa na ni vizuri muislamu kutamani mauti. Milango mingine sio hii milango hii ambayo ametaja Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kuna mlango ambao Mtume alayhi salatu wassalam ameufunga, muislamu hafai kutamani mauti. Ma huwa hadha albab? Lidhurrin nazala bihi fi dunya, ikiwa umefikwa na madhara ya kidunia. Lakini ukifikwa na milango mingine, je, unafaa kuomba kutamani mauti au hufai? Aljawab, unafaa kutamani mauti. Mithalu dhalik, mfano wake ikhwan. Mlango wa kwanza wanasema wanazuoni, idha khashiya alfitna au ad-darar fi dini, muislamu akihofia fitna au akihofia madhara katika dini yake. Muislamu akihofia fitna au akihofia madhara katika dini yake, fala yukrahu hina idhin tamanni almaut, wakati huo hapana karaha, hakuna yani haiwi makruh muislamu kutamani mauti katika hali hiyo. Ad-dalilu ala dhalik, dalili ya maneno haya wanasema ma akhrajahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Muadh, min hadithi Muadh radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ndefu, lakini sisi tutwende moja kwa moja katika mahali shahid. Hadithi yenyewe ni dua Mtume alayhi salatu wasalam anaomba. Fi duaihi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika dua yake Mtume anaomba asema hivi: Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idha aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun wa as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Hadha hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam katika dua hii anatufundisha, katika dua yake miongoni mwa dua alikuwa akiomba salawatu rabbi wa salamu alayhi, alikuwa akiomba akisema Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat, ya Allah nakuomba uniruzuku mimi nipate tawfik ya kufanya fi'la alkhairat, nakuomba unipe uwezo wa kufanya fi'la alkhairat. Kwa hivyo fi'la alkhairat ikhwan inaomba na Muislamu. Ukitaka kufanya fi'la alkhairat, ukijiona kwamba umekuwa ni mzito wa kufanya mambo ya khairat, basi ujue kwamba kuna dua unaiomba, na ukiomba hii dua hii khalisan min qalbik, Allah subhanahu wa ta'ala akiitikia, utajiona umekuwa mwepesi wa kufanya a'mal alkhair. Wakati mwingine ikhwan, inamfikia Muislamu wakati ambao anajiona kwamba ni mzito wa kufanya khairat au la. Naam, anajiona kwamba ni mzito wa kufanya khairat, imma min ash-shaytan wa imma min nafsik wa imma min al-ma'asi wa imma min al-ghurur wa imma min ash-shubuhat wa ghayru dhalik. Kuna sababu nyingi ambazo za kufanya wewe ukawa ni mzito wa kufanya khairat. Ukitaka kuswali raka mbili, nafsi yako akwambia siku nyingine, siku nyingine. Ya nini haraka? Umri bado huko, bado kijana. Sasa Iko time. Iko time yake. Usifanye haraka, kila kitu na time yake. Ukitaka kusoma Qur'ani, nafsi yakwambia ngoja kidogo. Kesho. Kesho haifiki. Na kesho ikifika siku ya Ijumaa utasoma suratul Kahf. Ikifika siku ya Ijumaa ukusoma suratul Kahf wala kusoma qul huwallahu ahad. Hata sura moja ukusoma. Wiki ijayo. Ikifika wiki ijayo, mwezi ujao, ikifika mwezi ujao Ramadhani. Ramadhani ma ta'mal khairat. Unaona nafsi yako ni nzito ya kufanya khairat. Ukitaka kusaidia katika mambo ya khairat, nafsi yako nzito, haitaki kutoa. Ukitaka kuswali, kufanya ibadat, nafsi ma tataharrak an-nafs ila al-khairat. Jua kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekufundisha. Amekwambia kuna dua iombe ili ufanye khairat. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat. Haya, nyingine wa tarkal munkarat. Munkarat pia nayo ina dua yake. Ukiona nafsi yako wewe inaelekea katika munkarat, mwepesi katika kufanya munkarat, kwenye khairat haimo. Ukija katika mambo ya fawahish wal iyad billah, ukija katika mambo ya munkarat, mambo ya asayiat, wewe uko mbele, tena nafsi yako inakuwa mwepesi kabisa. Basi jua kadhalika kuna nini? Kuna dua. Kana yad'u bihadha dua man huwa khairun minna, imamuna wa qudwatuna salawatu rabbi wa salamu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anasema wa tarka al-munkarat, kisha yaqul wa hubba al-masakin. Wa hubba al-masakin pia nayo ni dua. Al-muslim yad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqa hubba al-masakin, kwa sababu wakati mwingine nafsi ya mwanadamu kwa kawaida si rahisi kuwapenda maskini, si rahisi kuwa karibu na maskini, si rahisi kujumuika na maskini, si rahisi. Lakini Nabii sallallahu alayhi wasallam kana yuallimuna dhalik hatta yurghima almuslimu nafsahu lihubbi almasakin, ili muislamu ailazimishe nafsi yake ipende maskini. Hata kama nafsi yako haitaki kuwapenda maskini, basi ilazimishe. Kana Nabii sallallahu alayhi wasallam fi duai madha yaqul? Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahshurni ma'a zumrati almasakin. Naam, fi riwayati amitni miskinan, ahyini miskinan wa amitni miskinan au tawaffani miskinan wahshurni fi zumrati almasakin. دعاء النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ربه أن يحييه مسكينا وأن يتوفاه مسكينا وأن يحشره في زمرة المساكين. Kwa hivyo hapa النبي صلى الله عليه وسلم يرشدنا إلى حب المساكين صلوات ربي وسلامه عليه. Ndio maana mnamuona katika maisha yake Mtume alayhi salatu wasalam kathiran ma kana yakun au kana yusahibu almasakin, mara nyingi alikuwa akifuatana na watu maskini. Min amthali man? Min amthali Abi Huraira radhiyallahu anhu. Fuqara masakin, kana daima nabii alayhi salatu wasalam yamshi ma'ahum, yaakulu ma'ahum, yusahibuhum, yadkhulu ma'ahum, yakhruju ma'ahum, yusafiru ma'ahum daima. Abu Huraira, Bilal, Salman al-Farisi, Mus'ab bin Umair, masakin min fuqara al-Madina, min fuqara Makkah alayhi salatu wasalam. Nafsi ya Muislamu wakati mwingine inamwambia wale maskini kaa mbali nao, wale maskini maskini wale kaa. Unamwona mtu nafsi yake pengine nafsi ya kibinadamu, unamwona haipendi kuelekea katika watu maskini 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 hivyo, muona hata ashughulike naye kabisa, yeye atashughulika na wale watu walio na nafasi zao kwa sababu ya masalih, min masalih dunia, maslahi ya kidunia. Ukiangalia rafiki zake, marafiki zake wale sana ni watu walio na senti zao, lakini almasakin la ma yusahibuhum, yuko mbali nao kabisa. Laysa hadha min dabi almuslim. النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو, ilikuwa katika dua yake kabisa akisema wa hubba almasakin, thumma yaqulu alayhi salatu wasalam wa an taghfira li wa tarhamni, kisha mahallu shahid, wa idha aradta fitnata qaum, na ukitaka kuwafitinisha qaum, ya Rab, ukipitisha katika amri yako, katika qada ya amri yako ya kwamba unateremsha fitna kwa watu, Fitna hadhi fitna fi din ya ikhwan. Hadhi fitna fi din. Ukiteremsha fitna katika dini kwa qaum, kwa watu, kwa wanadamu, fatawaffani ghaira maftun, basi mimi niletee mauti nife kabla ya kuingia katika fitna. Kabla ya kuingia katika fitna niteremshie mauti mimi nife kabla ya kuingia katika fitna. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam tamanna almaut. Na kule kwenye hadithi ametuambia la yatamanna yanna ahadukum almaut. Kaifa nuwaffiq baina hadhain al-amrayn, baina hadhain alhadithain? Wanasema wanazuoni tawfiq baina alhadithain, aljam' baina alhadithain ni kwamba ile nahi an tamanni almaut imekuja tamanni an-nahi an tamanni almaut lidhurrin min adrar ad-dunya. Lakini ikija tamanni almaut katika fitna fi din, fi din almuslim, fi umuri al-akhirah, fala haraja lilmuslimi an yatamanna almaut. Iko wazi nafikiri hapa katika masala haya. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza. الدليل على أنه يجوز للمسلم أن يتمنى الموت إذا نزل به ضر في الدين. Ukifikwa na dhur, fitna fi din, ukiona hii sasa fitna fi din, hapana ubaya muislamu kutamani kufa ili uwe mbali na ile fitna katika dini. الدليل الأول. الدليل الثاني ما أخرجه الإمام أحمد كذلك في مسنده والإمام الترمذي في جامعه من حديث محمود ابن لبيد، من حديث محمود بن لبيد الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنان يكرههما ابن آدم، اثنان يكرههما ابن آدم. Mambo mawili mwanadamu anayachukia, hayapendi. Mambo mawili mwanadamu anayachukia, hayapendi. Mambo mawili. Jambo la kwanza, yakrahu al-maut, yakrahu al-maut, wal maut khairun lilmu'mini min al-fitna. Allahu akbar. الحديث هذا قال عنه الشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه إسناده جيد وحسنه غيره من العلماء، وهو في صحيح الجامع، في صحيح الجامع للشيخ الألباني. اثنان يكرههما ابن آدم، mambo mawili mwanadamu anayachukia. Jambo la kwanza, qala alayhi salatu wassalam, yakrahu al-maut, mwanadamu anachukia mauti. Hadha haq au laysa bihaq ya ikhwan? Hii ni kweli ama si kweli? هل في إنسان يحب الموت؟ لا. الإنسان يكره الموت، يكره الموت. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. الموت ما في إنسان يحب الموت. فبين النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث فقال: والموت خير للمؤمن من الفتنة. Lakini mauti ni khairi kwa mu'min, ni bora kwa mu'min min alfitna, kuliko fitna. Yani anakusudia Mtume alayhi salatu wasalam alfitna fi madha? Alfitna fi din. Mauti ni bora kwa mu'min kuliko fitna katika dini. Kuliko fitna fi din, almaut afdal wal maut khair. نواصل بعد الاذان ان شاء الله. اذا ايها الاخوه، hii hadithi ya kwanza ni bayan kama dhakarna ya kwamba fitna idha kanat fi din, Muislamu anaruhusiwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam fi sunna an yatamanna almaut, wala hakuna ubaya katika Muislamu kutamani mauti. Kwa hivyo tukataja hii hadithi ya pili ambayo tumesema rawahu au akhrajahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Mahmud ibn Labid al-Ansari radiyallahu anhu qala alayhi salatu wasalam, ithnani yakrahuhuma ibn Adam, mambo mawili mwanadamu anayachukia. Jambo la kwanza ambalo binadamu analichukia, qala alayhi salatu wasalam, yakrahu al-maut, mwanadamu anachukia mauti, wal mautu khairun lilmu'mini min alfitna, Na mauti ni bora kwa mu'min kuliko fitna katika dini inayomfikia. Wal amru thani, na jambo la pili, Mtume alayhi salatu wasalam qal wa yakrahu qillata al-mal, wa yakrahu qillata al-mal, na mwanadamu anachukia upungufu wa mali. Wa qillatul mali aqallu lilhisab, na upungufu wa mali kwa mu'min au kwa mwanadamu ni bora kwake kwa sababu ni upungufu wa hisab. Upungufu wa mali kwa mwanadamu ni upungufu wa hisab, na upungufu wa hisab kwa mwanadamu ni bora au la? Bora. Akthar au afdal min kathrat alhisab. Kwa hivyo kila mali ya mwanadamu inapokuwa kidogo, hisabu yake ni kidogo. Kila mali inapoongezeka, inapokuwa nyingi, na hisabu ni kubwa na ni adhim, kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa shida ni kwamba mwanadamu achukia jambo ambalo hajui kwamba hiyo ndiyo khairi kwake, kama anavyochukia mauti. Lakini mauti kwa mwanadamu, kwa mu'min, wakati ambapo kuna fitna nzito kubwa katika masala ya dini na masala ya akhera, mauti kwake ni bora. Na anachukia upungufu wa mali, mali yake kuwa ni kidogo. Wa qillatul mal, na mali kuwa kidogo kwa mu'min khair, afdal min madha? Min kathrati almal. لأنه عليه الصلاة والسلام يقول وقلة المال أقل للحساب, na upungufu wa mali ni upungufu wa hisab, na upungufu wa hisab kwa muislamu ni bora au kwa mu'min ni bora kuliko wingi wa hisab. Kwa hivyo ukiwa wewe ni katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqah, faqadara alayhi rizqah, sema khairan, sema khair, usiseme rabbi ahanan, usiseme Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitweza, amenidhalilisha kwa kunipa mali kidogo. La, hii ni khair kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutakia, kwa sababu yawm al-qiyama ashabu alhisabat alqalila, maana yake ni kwamba ni watu watakaokuwa na hisabat yasira, hisabu zao zitakuwa nyepesi na kidogo. Haraka haraka unahesabiwa, haya wewe hesabu yako ngapi? Huyu ana hesabu yake ilikuwa rasilimali yake yote ni shilingi 20,000. 20,000 zitaangaliwa zile 20,000 zake, haya zilipita vipi, zikaingia vipi, zikatoka vipi, hesabu yake inkwisha kidogo. Taban kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliye na mali nyingi na aliye na mali kidogo, hisabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yasir. Lakini inayokusudiwa hapa ni kwamba mwenye mali nyingi atakaa sana kuhesabiwa, ndio maana yake. Utakaa muda sana kuhesabiwa kila shilingi, mukabil yule aliye na mali kidogo. Kwa hivyo hadha hadi nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadha albab kuhusiana na masala ya tamanni almaut bisababi alfitna fi din, kwa sababu ya fitna katika dini. Tukimalizia ikhwan, wanazuoni wanasema walihadha, na ndio kwa ajili ya haya mafundisho ambayo tumeyataja, kwa sababu ya mafundisho haya ambayo tumeyataja, wanasema wanazuoni tamanna as-salaf salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an wa ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an, tamannu walitamani mauti. Kwa hivyo ukisoma katika mafundisho ukiona kwamba kuna katika salafu salih watu waliotangulia kule nyuma, watu ambao walitamani mauti, yatakikana ukiyasoma maneno haya ayuha al-akh al-karim, yafahamu maneno haya kwa mujibu wa haya ambayo tumeyazungumza. Kutamani kwao mauti ni kwa sababu walitamani mauti, au kutamani kwao mauti ni kutokamana na fitna fi din, kutokamana na fitna katika dini. Wala hawakutamani mauti kwa sababu ya jaza au kwa sababu ya tasakhut ala aqdari Allah, kwa sababu kuna qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoshukia, kwa hivyo walitamani kufa. La, hii haikuwatokea asalafu salih kabisa, wale watu wema waliopita nyuma, pamoja na mitihani mizito waliofikia. Angalia balaa na mtihani mzito uliomshukia Yunus, Ayub alayhi salam. Ayub alayhi salam, mtihani mzito fi jasadi, mtihani mgumu fi mali, mtihani mgumu fi hayati, fi badani. Nazala alayhi salatu wassalam, lakin ma'a dhalik ma tamanna al-maut. Sabar wa sabbara nafsahu, Alijua huu ni mtihani kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, akasimama na mtihani ule imara kama alivyotaka Rabbuna tabaraka wa taala. Fahakadha yanbaghi an yakuna almu'min. Kwa hivyo unatamani maut idha kanat alfitna fi madha? Fi ad-din. Idha kanat alfitna fi umuri ad-din, katika mambo ya dini ndipo pale muislamu anatamani kufa. As-salafu salih waliopita baadhi yao walitamani kadhalika almaut, lakini kama tulivyotaja tamanihim almaut, kutamani kwao mauti ni kwa sababu ya alfitna fi ad-din. Mfano wake ikhwan, katika wale watu wema waliopita nyuma wanasema wanazuoni, kama tamannat Maryam alayha salam, kama alivyotamani Maryam alayha salam katika surati Maryam, tamannat annaha law annaha kanat mayita, law annaha qad matat, law kama angalikuwa shakufa. Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sasa usije ukasoma maneno haya ukasema mbona hapa Maryam alayha salam alitamani kufa. Sasa pengine ukasoma tafsiri hii kwa njia ambayo sio, ukadhani Maryam alitamani kufa kwa sababu ya uchungu wa kuzaa. Uchungu wa kuzaa ukamzidi, akaona maumivu, akafikwa na mambo mazito ya uchungu, akatamani kufa. Akasema laitani mimi ningelikuwa nimekufa. La, Maryam alayha salam hakutamani mauti kwa ajili hiyo, wala sio hiyo tafsiri yake. Tafsiri yake wanazuoni wa tafsiri wanasema katika vitabu vya tafsiri, Al-Imam Al-Qurtubi fi Al-Jami' li Ahkam Al-Quran, Ibn Kathir fi Tafsir Al-Quran Al-Azim na wengineo. Tafsiri yake ikhwan wanasema hivi, Al-Qurtubi anasema tamannat Maryam alayha salam, Maryam alayha salam alitamani kufa liwajhaini, kwa sababu mbili. Kutamani kwake mauti ni kutokamana na mambo mawili. Maryam alayha salam katamani mauti. Sababu ya kwanza anasema khawfan min an yudhanna biha ashar fatu'ayyar fatuftan bidhalik au fayaftinuha dhalik. Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema khawfan min an yudhanna biha ashar, ni kutokamana na khauf aliyokuwa nayo Maryam, min an yudhanna biha ashar, ni kwamba atadhaniwa mambo ya shari, mambo maovu, mambo mabaya, atadhaniwa mambo mabaya. Fatuayyar, atafikishiwa jambo ambalo linaitwa ta'yir. Ta'yir ni kufikishiwa au kupewa maneno ambayo ni ya aibu ambayo huna. Hii inaitwa ta'yir katika lugha ya Kiarabu. Idha ayyarta almuslim, ukimfanyia ta'yir muislamu ni kumtia aibu kwa jambo ambalo hana, kama vile ambavyo sisi leo tunafanyana. Vile tunavyofanyana sisi leo tunafanyana ta'yir, tunatiana aibu. Huyu amtia aibu huyu, na huyu amtia aibu huyu, na huyu amdhania huyu shari, na huyu amdhania huyu mabaya. Dhann as-su bas peke yake. Hal hadha dhann, hal hadha al-aib mabniyun ala al-haqiqa? Hii dhann imejengwa juu ya hakika? Kalla, mabniyun ala kadhib, mabniyun ala zur, mabniyun ala tasawurat batila, zinajengwa juu ya tasawur ambazo ni za batil. Muislamu anatengeza picha katika akili yake, picha ya uovu, picha mbaya, picha ya ufisadi, aijenga katika akili yake, halafu ambandikia nayo Muislamu mwenzake. Dhann su, الظن بالباطل. فهذا الذي خافت منه مريم عليها السلام. Hii ndio aliyogopea Maryam alayha salam. Na hili jambo mwishowe linapeleka katika fitna fi madha? Fitna fi din. Ndio maana akatamani mauti. Al-amru thani يقول القرطبي رحمة الله تعالى عليه لئلا يقع قومها في البهتان فينسبونها إلى زنا. Ili kuchelea watu wake yeye Maryam alayha salam, lialla yaqa qaumuha fil buhtan, ili watu wake Maryam wasiingie katika buhtan, fayansibunaha ila zina. Halafu buhtani yenyewe ni kumnasibisha Maryam katika uzinifu. Hii inaitwa buhtan. Buhtan ni kumnasibisha mtu kitu ambacho hamna, hiyo ni buhtan. Ghiba ni kumzungumza mtu kitu ambacho anacho.
Ila ambayo anayo au jambo ambalo anayo, ukamzungumza mtu wakati wa kuzungumza hayumo, hayuko. Hadhihi ghiba. Buhtan ni idha takallamta عن المسلم في غيابه بأمر ليس فيه، هذا بهتان. إن كان في أخيك ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته من البهتان. Kwa hivyo Maryam alayhi salam khafat min ايش؟ Khafat min al-buhtan. Kwa watu wake sasa. Kwa hivyo fitna ya kwanza kaiogopea ni yake yeye, na fitna ya pili akaiogopea Maryam alayhi salam juu ya watu wake. Watu wake watatengeneza buhtan, watatengeneza maneno ya uovu, maneno machafu, mabaya, halafu wambandikie Maryam alayhi salam, Maryam jaat bizina. Na walisema ma kusema, walisema qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, fariya buhtan, ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wama kanat ummuki baghiya. Kwa hapa anazungumzia zina li Maryam alayha salam التي طهرها الله تبارك وتعالى. Mtu mwingine ikhwan kadhalika katika salafu salih, hao ni watu wema waliopita nyuma. Maryam alayha salam tamannat al-maut. Kadhalik qala al-ulama kadhalika Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu tamanna al-maut. Umar ibn al-Khattab fi yawm min al-ayyam kadhalika alitamani kufa katika wakati wa ukhalifa wake, pindi alipoona ile fitna imeanza kujitokeza, fitna fi din, fatamanna Umar radiyallahu anhu wa ardhah an law kana mayitan au an law mat radiyallahu anhu wa ardhah. وهذا الأثر أخرجه الإمام مالك عن سعيد بن المسيب رحمة الله تعالى عليه قال: قال عمر وهو ما مد بعد أن مد يده إلى السماء، بعد عمر بن الخطاب kunyanyua mikono yake kuelekea mbinguni. Wakati aliponyanyua mikono yake kuelekea mbinguni, daa, aliomba Umar bin Khattab, faqal Allahumma kaburat sinni, ya Rab, ewe Mola wangu, kaburat sinni, umri wangu ushakuwa ni mkubwa, wa dha'ufat quwwati, na nguvu yangu imedhoofika, fatawaffani wa fi atharin akhar faqbidhni, basi nichukue, ghayra mudayyi'in wala mufarrit, bila ya kuwa katika hali utakapokuwa unaniletea mauti, utaniletea mauti si katika hali ambayo niwe katika hali ya kwamba nimepoteza haki yoyote au wajibu yoyote miongoni mwa wajibu wa kidini, ikiwa mimi ni Umar bin Khattab na ikiwa mimi ni khalifa wa waumini. Mudayyi' ay li huquqi an-nas au mufarrit liwajibin min wajibati ana kama muslim, mimi kama muislamu nisiwe miongoni mwa wale waliopoteza haki zangu wakati unaponiletea mauti. Idhan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kadhalika aliwahi kuwa ni miongoni mwa wale ambao waliotamani mauti. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kadhalika tamanna al-maut radhiyallahu anhu wa ardhah. Jaa dhalika fi kitab Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya ana kitabu ambacho amekiita Kitabul Mutamannin. Kitab Al-Mutamannin, kitabu cha waliotamani. Akataja katika kitabu hicho Ibn Abi Dunya rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema qala Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib siku moja aliomba akasema, ya laitani mittu qabla hadha al-yawm bi 20 sana, laitani mimi nimekufa kabla ya siku yangu hii ya leo, kabla ya hii siku kwa miaka 20. Kabla hadha al-yawm, ay yawm? Yawm al-jamal. Yawm al-jamal, siku ya ngamia. Mnajua siku ya ngamia ya ikhwan? Hizi ni siku za fitna zilizotokea kati ya masahaba. Yakatokea yale yaliyotokea, yakajiri yale yaliyojiri kati ya sahaba Rasulillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Nikatokea ile khilafu mnayojua katika tarikh baina ya Ali bin Abi Talib na Aisha radhiallahu anha. Siku hiyo iliyotokea mgongano huo kati ya hawa masahaba watukufu inaitwa Yaumul Jamal. Yaumul Jamal. Si kwamba masahaba walipenda siku hiyo itokee, wala si kwamba masahaba walitamani, walipenda yale mambo yaliyotokea siku hiyo yatokee. Kalla, walichukizwa na mambo yale kutokea siku hiyo na kuyaona yale mambo yalivyotokea. Mpaka Ali bin Abi Talib qala radhiyallahu anhu, ya laitani mittu qabla hadha al-yawm bi 20 sana, radhiyallahu anhum wa ardahum jami'an. Mwisho ya ikhwan kumaliza maneno haya katika salafu salih kadhalik min as-salihin, rajul jaa dhikru atharihi au hikayatihi fi kitab yusamma Riyad an-Nufus. جاء في هذا الكتاب عن أبي الفضل يوسف ابن سرور أنه قال: لو أني أعلم أحدا تستجاب دعوته أو تستجاب مسألته أو مسألته، لو كما نجوا mtu ambaye dua yake tustajabu da'watuhu, dua yake inaitikiwa, la sa'altuhu an yad'u li al-maut, ningelikwenda kwake nikamuomba aniombee mauti. Isma'u li hadha kalam ya ikhwan. Ahad as-salihin min as-salaf as-salih mimman madha قال: لو أعلم أحدا تستجاب دعوته لسألته أن يدعو الله لي الموت. لو kama najua mtu ambaye dua yake inaitikiwa, ningalikwenda kwake nikamuomba aniombee mauti. Akaulizwa huyo Abul Fadhl Yusuf, akaulizwa, awa tuhibbu al-maut, wewe unapenda kufa? Faqal rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema huyo Abul Fadhl rahmatullahi ta'ala alayhi wa ani salafi as-salih jami'an, faqal: al-maut ahabbu min asema al-khuruj min dar al-fitnati wa iblis. Sikizeni haya maneno yake kwa makini ikhwan. Anasema al-khuruj min dar al-fitnati wa iblis au dari iblis, kutoka katika nyumba ya fitna na nyumba ya iblis. Ma hiya darul fitna? Hadhihi dunya. Ma hiya daru iblis? Hadhihi dunya. Anasema kutoka katika hii nyumba ya fitna na hii nyumba ya iblis, khair ila dar, ni bora zaidi kuelekea katika nyumba ambayo arju an najtami'a fiha ma'a Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni bora kuelekea katika nyumba ambayo nitakwenda kukutana ndani yake pamoja na Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Maneno haya ikhwan Abul Fadhl ameyataja kwa kuzingatia hii maana ambayo tumetaja, maana ya kwamba tarakamat alayhi alfitan au istahwadhat alayhi alfitan au ijtama'at alayhi alfitan fi din, fitan katika dini zimemzunguka, akaona kwamba hizi fitna katika dini ambazo zimemzunguka na iblis na shayatin al-ins wa shayatin al-jin, kama ilivyo katika wakati ambao Muislamu wakati mwingine anavyoona katika fitan fi dini, fi dinihi wa fi akhiratihi inapomzidi, yatawajjah ila rabbih tabaraka wa taala fayasalu Allah al-maut au yatamanna al-maut wa yatamanna liqa'a rabbih wa yatamanna an yajtami'a ma'a nabiyhi Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi. As'alu Allah wa iyyakum an yaj'alana jami'an min ahli al-jannah ومن ممن يجتمع مع نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وممن يستمع القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.